Subiri, subiri, subiri kwanza.
Ukiwa tayari na tulia.
Nasikia maji.
Mi ndiyo maji hapo ni sehemu watu wa shughuli zao.
Tulia.
Ah.
Mimi nimekuleta leo kukwambia asante kwa maisha ulionipa, asante kwa kunitunza, asante kwa kutake
Mhm.
Safi.
care my family, asante kwa kuniongoza, asante kwa kunifanikishia ndoto zangu. Ngoja tulia. Asante kwa kunifanikishia ndoto zangu. Nilikuwa na ndoto nyingi lakini leo zimekamilika. Kwa hiyo nimekuja hapa kukupa kidogo cha kusema asante, shukrani.
Mhm.
Kwa hiyo kitu gani ninachokupa, Stani atahesabu 1 mpaka 3, then utaona hii ni asante.
Naam, safi.
Hiki ninachokupa utakachokiona, japo inawezekana ni kidogo, lakini kwangu ni asante kwa namna unavyoniongoza mpaka mambo yangu yanakaa mazuri, madili napata.
Mhm.
Nimefanikisha mwaka jana, nikapata nyumba ya ndoto yangu, yote ni kwa sababu yako. Kwa hiyo hii nasema asante Stani, naomba uingie sehemu yako sasa.
Ngoja kwanza Mwijaku kabla hajafungua,
Nisubiri.
Tulia, tulia kwanza.
kabla hajafungua.
Ngoja nisubiri.
Hii ni asante pia hata sisi ambao tunafika nyumbani unatukarimu. Tunakunywa juisi. Sasa naomba tunaelekea kwenye tukio zima. Naomba utamfungua baada ya kufika nikihesabu mpaka 3, utafungua kwa sababu ya elimu yake tutatumia Kiingereza.
Bwana nyie. Ah. Kuna watu wengi.
Hamna watu, hamna watu kabisa. Niko mimi na
Tulia, haya.
Bwana nasikia kama watu wanaongea
Stani.
Tunaanza.
ongea.
Tulia.
Nipo hapa, napiga.
Kuna mtu anaongea.
Twende. Tuko tayari?
Tupo tayari? Ngoja.
Moja.
1, 2, 3.
Mbili, Tatu.
This is for you.
Geuka.
This is for you.
Enjoy mama. Kula life.
CX5 milioni 50 nimeweka kwa sababu yako my sweetheart.
Kula life.
This is for you.
Njoo, njoo hapa, njoo, njoo.
Hii ni kwa sababu yako.
Ingia. Ingia, funguo hii hapa. Funguo hii. Haya, kula maisha.
This is for you. Nimechukua kwa ajili yako.
Kula maisha.
Kwa kusema asante kwa kidogo unachonionyesha. Hii ni asante kwako mke wangu. Nothing more. Sina kikubwa zaidi ya hichi.
Kula maisha, kula maisha mama, kula maisha.
Nasema asante kwa namna unavyoniongoza.
Hichi ndio kidogo tulipopambana.
Kwa hiyo ni kidogo chako. Hii ni ya kwako.
Kubwa linakuja.
Ingia kwenye gari ya kwako mke wangu, ya kwako. Nimeipoteza milioni ya 5 X5 ya mwaka 2016.
Gari milioni 50, milioni 50.
Milioni 50 ya milioni 50 hiyo nimepoteza, ni kwa sababu yako sweetheart.
Safi sana.
Na mke wangu, hii ni ya kwako.
Safi sana DC. Umekuwa mfano wa kuigwa.
Hii ni ya kwako.
Ya kwako mama.
Hii ni ya kwako.
Milioni 50.
Hii ni ya kwako. Hii ni ya kwako kwa kusema asante. Mambo mazuri kama haya ndugu zangu. Wafanyeni wake zenu.
Wanaume mnajifunza.
Umeipokea zawadi yako mke wangu?
Atuambie sasa, zungumze.
Najua wakati wenu.
Zungumza mama, hiyo ya kwako zungumza.
Bwana
Na
Subiri kwanza.
Shem,
tutawaonyesha na kadi. Zungumza.
Subiri kwanza. Oh.
hongera sana bwana.
That's for you.
Hapana.
Kidogo chako kikubwa cha wenzangu.
Hongera sana Shem.
Asante.
Mke wangu, jihudumieni familia zenu.
Ulitegemea zawadi hii ambayo umepewa leo hii na mmeo?
Mungu wangu nyie, mimi siamini. Siamini.
CX5 you my love. CX5.
Umeme.
Jamani, zungumza chochote kwa ajili ya mumeo na Watanzania ambao wameshuhudia hili.
Ah, Mungu wangu.
CX5 ya kwako.
Siamini Mungu wangu, siamini.
Moja kupanda kwenye gari huko. Panda upande huo.
Au njoo simame nje huko kama uikague vizuri. Hii ni press to button. Muona button zake za kupress. Sio kama za shilingi za mwaka 2013, hii 2016 new brand. Shuka nje uikague. Ngoja nje nikufuate uikague. Ngoja nimkagulishe mke wangu. Naombeni kidogo nafasi nimkagulishe.
Asante.
Naam. Hii ni CX5 mke wangu ya mwaka 2016. Umeona pale press hii button. Vitu vyake vyote vya kubonyeza bonyeza.
Chance vitu vyako hivyo chance.
Kwa hiyo hii ni mali yako.
Naitwa DC Mwijaku.
Yeah.
DC Mwijaku.
Hii ni mali yako.
Gari ya milioni 50.
Milioni 50 CX5 new model mwaka 2016. Sio za 2013 mpaka vile. Hii ni ya kwako, hii ni mali yako mke wangu.
Sema chochote basi.
Nimshukuru dada yangu, amenijua dada yangu, amenisaidia kusurprise mpaka umeacha simu.
Siamini kwanza.
Huyu hapa ndo amearrange mpango wote, kanisaidia since day one.
I'm so happy for you. You have a very lovely husband. We did it.
Wewe kwenye kuarrange unanitoa.
Huyu na Stani njoo, na Stani pia alichangia.
Na wewe ukiwemo.
Kama unanitoa kwenye kuarrange, nipo. Nimekukagulisha nguo.
Yaani.
Nimejitahidi kumzuga.
Umejaribu?
Nimejitahidi kumzuga.
Sababu nikajua utatia aibu wewe, nikajua.
Nimejitahidi kumzuga kiukweli. Kwa kweli hiyo ya kwako. Gari tumejitahidi kuificha hii. Safi, hongereni sana. Wanaume sasa wanatakiwa wawe mfano kwa Mwijaku. Kuna kitu cha kujifunza kwa Mwijaku.
CX-5 mdogo wangu milioni 50.
Expensive life.
Hawajawahi kuliona hilo busu kwa mkeo, mpe lingine.
Chochote. Ni sehemu yangu ya maisha hiyo, analijua hilo. Kama mna maswali waandishi lolote lolote, it's your time.
Tunatamani kusikia shemeji hapo ukizungumza lolote kuhusiana na zawadi uliopewa na mmeo. Kwanza ulitegemea
Kwanza siamini. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa kunipa mwanaume huyu mpambanaji. Kiukweli najivunia kuwa mke wake, najivunia yeye kuwa mume wangu, na yani namsupport kwa kile anachokifanya, nafurahia kwa anachokifanya katika utafutaji wake, niko pamoja naye. Kwa kiukweli namshukuru sana Mungu.
Ruth, samahani Ruth, shemeji, wakati unatoka nyumbani mnatoka na Mwijaku, alikwambia mnaenda wapi?
Leo asubuhi aliniambia hivi, kutoka kazini, jitahidi wewe kutoka, kuna interview nataka kufanya kwa ajili ya anazindua kipindi Jumatatu, kipindi chao cha kwenye ni radio ya Crown. Kwa hiyo akaniambia ujitahidi kuwahi kutoka. Ehe, ndo akaniambia hivyo, akaniambia pitia na saluni nini hivyo, kwa sababu naenda kurekodiwa.
Sawa, nakumbuka last time niliwahi kufanya interview na Mwijaku na akasema kuna kipindi alikuwa anatumia zawadi yako wewe, kipindi cha nyuma, ni muda mrefu sana kidogo. Na vile ambavyo pia amekufanyia surprise, alikuwa anakuahidi kwamba siku moja, ipo siku na mimi nitakupatia zawadi kubwa kama ambayo pia mara nyingi alikuwa anatumia ama.
Yeye alikuwa ananiahidi, ananiambia mimi katika kupambana kwangu hivi napambana, ipo siku nitakufurahisha mke wangu.
Sawa. Okay. Sawa. Unahisi kuna kitu gani cha msingi ambacho pia wanawake wenzako watakiwa wajifunze kupitia kwa mume wako Mwijaku?
Kwanza katika mahusiano yote, mtu akiwa na mtu wake, kikubwa kabisa muamini mwenzio.
Sema wengine hatuaminiki, sema.
Hicho ndio kitu kikubwa. Unatakiwa umwamini kwenye mahusiano, muamini katika kutafuta kwake, yaani kuwa na imani naye, kwa sababu mi nasema imani kwa sababu imani ipo mpaka kwenye dini. Ukiamini unapokea. Kwa hiyo ukianza kumwamini, ukampa matumaini, ukawa unamtia moyo, kila kitu kinafanikiwa.
Okay. Sawa. Najua unakutana sana na hili swali mara nyingi, hasa pale ambapo pia mara nyingi waga wanamdhihaki. Sio lazima ni kumdhihaki, ni kumtania. Kukutania wewe kwamba mume wako ni chawa na nini na nini, lakini pia wakati mwingine anawaprove wrong wa Tanzania kwa mambo makubwa ambayo pia anayafanya, ikiwa pamoja na hili na kujenga ghorofa kubwa ambalo pia tuliona hivi karibuni. Labda pengine wewe unalizungumzaje mwanaume wako kuitwa chawa?
Mimi sijui nizungumzeje, lakini mimi kwangu mimi kazi yoyote mtu anavyoiweka ndio inavyo yani ndio inavyo present katika jamii. Kwa hiyo kama wao wanaona ni chawa sawa, lakini kwake yeye anajua anachokifanya. Yes.
Kwa hiyo matunda ya uchawa leo zawadi kakupatia gari.
Kwa hao wanaona ni uchawa sawa, kanipatia gari kupitia uchawa.
Okay.
hivi kwenye maisha yako yote ambayo mmeishi, zawadi zote ambazo huwa anakupatia, leo kuambia kwamba kuna siku atakununulia gari?
Uwaga anasema tu nitakufanyia vitu vikubwa, yani nitakachokipata kikubwa nitakufanyia kitu kikubwa. Kwa hiyo sikuwa nimewekea maanani kwamba lazima iwe gari, kwa sababu gari si ya kwake yake wanayo, mimi ndio kama ya kwangu. Kwa hiyo naendesha tu, yani haina shida. Kwa hiyo sikuwahi kuwaza kwamba ataninunulia ile gari kwamba akaniambia hii ni ya kwako kabisa. Yes.
Unawajibu nini wale ambao pia wanaweza kukutana nao labda hii interview kwenye mitandao ama hii moment ambayo pia imemuonyesha umepewa gari, alafu waseme labda Mwijaku hiyo gari mke wake ndo kanunua, lakini kaamua kujizawadia yeye mwenyewe.
Wao wanakuwaga wana imani kwamba vitu ninavyompa mume wangu ni kama mimi ndo navitoa. Kwa hiyo aendelee kuwa na imani hivyo, hata hichi nimekinunua afu nikajizawadia.
Unaamini kwamba wewe una mpunga mkubwa kumzidi mume wako?
Waendelee kuwa na imani hivyo hivyo, hatuwakatazi, waendelee kuamini hivyo kama wanaamini kweli hivyo.
Okay.
Na kama yani kwa muonekano pia wanaona kabisa kwa shughuli anazofanya, harakati zake, wanaamini hilo, basi waendelee kuamini hivyo.
Okay. Mwijaku.
Mimi na swali kidogo kwa shemeji bado Roja. Mwanzo Mwijaku alikuwa anasema kuna Alphard ambayo Mwijaku anayo. Alishasema wewe ndio umemletea zawadi na yeye anaishi kupitia wewe. Yaani maisha yake yote ni wewe ndio unamlisha, unafanya kila kitu. Tunataka tuambie kupewa zawadi na Mwijaku, kwa maana hiyo Mwijaku sasa hivi amekupita kimaisha au hii imekuwaje?
Sio kama amenipita kimaisha au sijui alikuwa mimi niko juu yake kimaisha, hapana. Vile vitu tulikuwa tunavifanya ilikuwa ni mimi ndio nilikuwa na manage hela.
Kwa hiyo vile nikienda tukinunua gari ile Alphard, sijui nilikuwa mnaona mimi ndo nilikuwa na manage zile, naweza kuzitunza mpaka nafikia stage ya kuweza kununua kupitia harakati zake hizo anazofanya. Kwa hiyo mimi ni mtunzaji wa hela, ila kwa hili hii hela haikupita kwangu, kwa hiyo sikuwa na idea kwamba kuna gari inanunuliwa.
Okay.
Ehe.
Mimi nataka uambie Watanzania kitu kimoja. Sasa hivi mna nyumba, si ndio?
Ndio.
Na gari sasa ni mwendo kubadilisha magari. Tuambie unahisi nini ambacho wewe na Mwijaku mmebakisha kwenye maisha? Yaani unajua mtu mwingine anasema bado sijajenga, mwingine bado sina gari kali. Tuambie wewe, waambie tu watu ambao wanawafuatilia. Nini ambacho unahisi mmebakisha?
Ah, peponi tena kuna nini?
Tulie wewe.
Kilichobakia sasa hivi na mume wangu kula maisha tu, ma vacation nini.
Umeona maneno.
Hivi na kwanza ila hapa lingine una mpango labda kumuongezea mdogo wake malipo?
Wewe mbona uongezi? Wewe mbona uongezi? Kwa sababu maswali ya ajabu. Maswali ya ndoa.
Hiyo ni mipango ya Mungu, hiyo ni mipango ya Mungu. Akiongezeka inshallah, asipoongezeka pia tunashukuru Mungu.
Okay.
Yes.
Sawa. Twende kwa Mwijaku. Mwijaku kwanza hongera sana. Hii kubwa kwa mwanaume yoyote ambaye pia anatazama hii interview. Tupe kwanza sifa tano za shemeji yetu ambazo pia unajivunia mpaka leo umemzawadia gari.
Unajua kwa mwanamke mimi unaangalia kitu kimoja. Mwanamke sisi tunahitaji respect na support. Iko ndio kubwa mwanaume yoyote duniani. Yaani kwa mwanamke wake anahitaji respect na kumsupport. Mwanamke aamini kitu ambacho mwanaume wake anakifanya. Kwa hiyo mimi mke wangu ananiheshimu na ananisupport. Kuna mtu mwingine anaweza kukutana naye kwenye comment anakudisi, anakufanya nini, lakini unaangalia je, mtu wangu ambaye nakuwa naye kila siku ananisupport? Kama ananisupport, I don't care mtu mwingine akisema, kwa sababu I don't need you kwenye maisha yangu, wewe ndio unakuja kwenye page yangu unanidisi. Kwa hiyo kwake mke wangu mimi ananiheshimu na ananisupport. Na nikikosea ni mtu wa kwanza anakuambia bwana, hichi umekosea, hiki umepatia, hiki bwana kitaenda, hiki kitakuwa na athari hii, hiki kitakuwa na athari. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi naona kwangu amekuwa ni mchango mkubwa. Kwa hiyo nikawaza, alikuwa analalamika sehemu za kukaa, tumepata nyumba. Kwa hiyo nikatamani nimpe zawadi ambayo yeye ataiamulia ifanyie nini, maana hii ni mali yake. Hata leo hapa nipite nje nianguke, nafikiri jioni uposte kwenye kurasa yako kadi jamani na jina lako, kwa sababu hiyo ni ya kwake yeye, kwa hiyo ataamua ifanye nini. Kwa mimi kwangu ni kumwambia asante. Kwangu mimi namwambia asante. Kwangu mimi namwambia asante, ni shukurani kwa namna anavyopitia. Kuna muda watu wanamdhihaki, kuna watu wa karibu walosoma nao wanamdhihaki mume wako chawa. Kwa hiyo sasa watakapokutana siku nyingine, sasa kuanzia leo chawa atakuwa anatembea CX-5 ya mwaka 2016 milioni 50, alafu wao wanaosema mume wako chawa watakuwa wanakuja kwenye vikao vyao wanatembelea gari gani? Ile ndio kubwa. Kwa hiyo niwahusie washikaji vijana wenzangu, lazima waeke heshima kwa wanawake zao, lazima waamini wanawake zao. Mafanikio huwezi kupata kama unamdharau mke wako, unamdharau mpenzi wako. Yaani pepo, wanasema pepo ya vijana ipo kwa wazazi wawili. Lakini pia katika mafanikio ndani ya nyumba, ili upate mafanikio kama una mke, mheshimu mke wako. Akiwa na furaha lazima utoboe. Na kuna muda huyu akichukia, mimi hata maokoto sipati. Unakuta upati kile kitu dili nakuja napita mbele. Kwa hiyo na washauri vijana waoe, wasiogope, ndoa tamu. Ni ile namna utakavyoiweka wewe na mpenzi wako. Ndoa ni nzuri, ndoa tamu, kila kitu kinasimama. Mambo mazuri yapo ndani ya ndoa, tusiogope.
Okay, Mwijaku, wewe ni mtu ambaye pia mara nyingi tunakuonaga unafanya kazi na watu tofauti tofauti, especially kwenye upande wa matangazo. Mtu mwingine anaweza kaiona kwenye mitandao hii akasema Mwijaku kamzawadia mke wake gari, watu wakahisi kwamba wakaenda mbali zaidi wakasema bana, ule alikuwa anapewa ubalozi wa kutangaza yadi fulani labda hapa Mikocheni.
Hakuna ubalozi. Hii ni car wash, gari ilikuja kuoshwa hapa. Hii ni car wash, gari ilikuwa, unaona magari hapa yamekuja kuoshwa. Mimi sio kama koi mzungu. Anaonyesha gorofa, kesho anakuja kusema bwana ni balozi wa gorofa. Mimi nilivyoposti nyumba mpaka kuna watu walikuwa wanasema nyumba sio ya kwangu. Bado bibi analala kwenye gorofa lile. Naona midomo ashaifunga. Kana kwenye gari watamuona nayo. Hapa ni car wash, gari ilikuja kuoshwa kwa sababu ilivyotoka yadi ilikuwa na marangi rangi. Kwa hiyo nikaileta hapa ioshe, na dada njoo huyu hapa. Huyu dada ana ofisi yake, huyu hapa nilimuomba. Nilimuomba huyu hapa ni schoolmate wangu huyu amesoma Mzumbe. Nikamuomba, ni bingwa wa kufanya decoration, anauza nguo lakini ni designer. Nikamwambia nataka nimsurprise mke wangu. Kwa hiyo siwezi kusema eti nije hapa watu wanasema eti nimekuja kwenye yadi ya watu, hii ni yadi ya watu, eti nimekuja kushow off, kesho nitatangazwa kuwa balozi wa yadi.
No, sio kweli, hapa ni car wash.
Mwenyewe nimemlipa hela.
Zaidi ya milioni kupamba hivi. Kwa hiyo nitaweza kumlipa zaidi ya milioni hivi.
Mbona shemeji anacheka sana ukiongea?
Kwani hapa na Stan Bakora kufanyaje hapa Stan Bakora?
Of course yeye ajui. Stan Bakora nilikuwa na appointment naye.
Ya nini?
Lakini kuna sehemu tunatakiwa twende.
Anza Anza mahusiano na mimi niko kama nani?
Kwanza Ni jirani yangu Kigamboni. Lakini pia ni mtu ambaye anajifunza sana kupitia mimi. Anajifunza kupitia mimi.
Mimi nashinda sana kwa Mwijaku.
Gorofani kule. Anashinda sana. Amekuja anajifunza kupitia mimi maisha ya ndoa. Kwa hiyo leo kuna sehemu tulikuwa tunatakiwa kwenda. Nikamwambia kwa nisindikize sehemu fulani, nikamisha jambo langu afu tutaondoka. Huyu akaja hapa akasema mbona sioni verify yako? Umeona, nikamwambia relax basi. Ah bwana wewe upo? Nikamwambia kuna gari hapo inapambwa ndio nipo. Ah umenunua gari nyingine? Nikamwambia gari ya shemeji yako. Kwa huyu anajifunza kupitia kwangu. Na soon Stan atakuja kwa
Safi kabisa.
Shauri aoe basi.
surprise. Anaoa?
Mwijaku, kabla ya kwenda wewe kwa nini yani tutajie sifa tatu za mkeo kustahili X5?
Yes. Kwanza ana IQ, ana akili, lakini pia ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Lakini la mwisho kabisa ni mtu ambaye ana respect na kusupport hustler zangu.
Yani thamani yake ni X5, hujanielewa?
No, huu ni zaidi ya